Katika siku ya leo tutaenda kuangalia jinsi gani unaweza ukapata effect hii kwa photo manipulation kwa kutumia picha mbalimbali. Mfano utatumia picha ya background ambayo ndio hii hapa. Tutaenda kwenye picha ya butterfly pia na picha ya huyu dada African Beauty aliyempiga picha kapiga picha nzuri. Moja kwa moja hapa nitaenda kwenye file, nitabonyeza new, nita create new layer, a new document, no new layer, nitaandika yellow. Baada ya hapo nitabonyeza okay, itafunguka. Baada ya hapo nitaenda kwenye hii simple ambayo nitatumia kama background, nitaimove, nitaipeleka hapa. Baada ya kumove nitabonyeza control minus, hapo control T, nitaitransform tena kidogo, sitaki miti ionekane. Okay, kama hivi. Baada ya kutabonyeza okay, ta control 0 kuikuza. Kitakachofanya nitaiandaa hii background yangu, nitaenda kwenye adjustment layer, nitaenda kwenye color lookup. Kwenye color lookup nitaenda kwenye 3D LUTs, nita select moonlight. Baada ya kuwa nimeselect ya moonlight, nitaenda tena kwenye adjustment. Sasa nitaenda kwenye levels. Yes, levels nitaipunguza kidogo huku. Nitafanya dark kidogo kama hapo. Baada ya hapo nitaibonyeza okay, I'm happy with this. Baada hapo nitaenda kwenye brightness and contrast, tena nitaipunguzia. Najaribu kutengeneza mazingira ya giza giza ili nitakapoweka effect isiwe mbaya sana. Labda nione hapa nitafanya okay. Okay, hapa itakuwa fresh. Contrast niongeze, punguze. Okay, hapa imekuwa 27 kwa 5. Lakini hizi layer kwa sababu ni background ipo chini, haina haja hata kubonyeza clipping mask, ila kungekuwa kuna layer zingine ningefanya clipping mask. Baada ya hapo nitachukua layer ya yule ya models ambayo nitaenda kumtumia data this beautiful image. Nitaenda kwenye hapa, nitai drag, nitaiweka. Sasa picha imekuwa kubwa sana, nitabonyeza control minus, nitaipunguza, then control T kui transform, nitai transform mpaka pale ambapo nitaona mimi inanifaa. Okay, nice. Hapa kileta hapa something good, hapa itakuwa na effect nzuri. Nitabonyeza okay, nitabonyeza control 0 kwenye itafiti kwenye document yangu. Baada hapo na nitaipunguzia ukali kidogo, nitaenda kwenye exposure ili niweze kupata ile dark effect. Nitaenda kwenye exposure, nitaipunguzia kidogo. Okay, mpaka hapa fresh. Exposure itakuwa nzuri, -3. Yeah. Okay, sasa hii ime affect na picha zingine za chini. Ta right click, nitaenda create clipping mask, i affect picha tu ya sister hapa. Baada hapo nitaenda tena kwenye adjustment, nitaenda kwenye brightness and contrast. Kwenye brightness and contrast nitaweka okay, tuweke ngapi? Okay, hii na yenyewe nita create clipping mask affect layer chini. Okay, kama hivyo nitabonyeza fine. Sasa nataka ni review baadhi ya maeneo ambayo sitaki yawe na background na hiyo nani na hiyo effect ambayo nimeweka. Nitaenda kwenye layer, nita select layer mask, nitaanza kupaint. Opacity nitaweka 100, no, ngoja niweke 50, 50, 49, sawa. Alafu nitakuja kwenye layer mask, nita select back. Hapa kama ni white nita select back ili iweze kupaint backward kama hivi unavyoona, iweze kurudisha baadhi ya details katika hali yake ya mwanzo. Fine. Hapa naona itakuwa good. Baada ya hapo nitaenda nita move ile picha ya PNG ya file ya butterfly, Na select move tool. Baada ya hapo nitaimove na yenyewe nitaileta hapa, nitaipress. Sasa bahati mbaya iko chini na yenyewe imefanya clipping mask, nitaipandisha juu, alafu nitai release clipping mask, itakuwa kama hivyo. Nitabonyeza Control T, nitai transform kama okay. Nitabonyeza okay. Nitaenda kwenye picha ya udada tena nayo ya model, nitabonyeza control na yenyewe nitaimove kidogo ishuke chini. Yes, nataka nipate composition nzuri. Yeah, hapo itakuwa fresh. Baada ya hapo sasa tarudi kwenye hii layer ya butterfly hii ambayo nimeiweka sasa hivi, na yenyewe nitaishusha kidogo hapa, okay, hivi. Baada ya hapo nita create group, unaweza kubonyeza Control G au ukaenda kwenye icon uka create group. Baada ya create group, utahakikisha ile layer imeingia ndani ya ile group kama hivyo. Ukifunga ile group kama unaona hiyo layer imeenda, okay, ipo ndani ya group. Baada ya hapo nitaibonyeza Control J, no, not Control T, Control J, Control J. Baada ya hapo nitaenda nitabadilisha baadhi ya vitu. Nitaenda kwenye, nitaiweka kwanza kwenye smart object, nitaiconvert kwenye smart object, tayari icon imekuja hapo. Blend mode yake nitaibadilisha, nitaiweka kwenye linear dodge. Baada ya kuweka kwenye linear dodge, nitaenda kwenye filter, nitaenda kwenye blur, nitaenda kwenye Gaussian blur, nitaweka 5, nitabonyeza okay. Baada ya hapo ile ambayo nimeifanyia blur and Gaussian blur ambayo ipo kwenye smart object, nitabonyeza Control T tena, nitatengeneza layer ya pili, nitabonyeza hapa kwenye Gaussian blur hapa, kisha kuja nitaweka 200, 100, 100, nitabonyeza K. Baada ya hapo tena nitabonyeza Control J, nitaenda kwenye hii layer ambayo ina Gaussian blur ambayo ni layer, itakuwa ni layer tatu, nitaweka 250, no, 250. Baada ya hapo nitabonyeza okay. Baada ya hapo tena nitabonyeza Control J kwa mara ya 4, na yenyewe nitabonyeza tena kwenye Gaussian blur. Tunachokifanya tunajaribu kupata ile blur ya kitu kutoka kwenye original source kwenda mpaka outside ya hicho kitu. Nitaweka 600. Nitaweka 600, nitabonyeza okay. Baada hapo nitafunga ile group. Kwa hiyo picha zote ziko ndani ya ile group. Hata nikizima hivi unavyoona zile picha zinaondoka, zipo kwa sababu zipo ndani ya group moja. Baada ya hapo nitaenda kwenye adjustment layer tena hapa, na size nita select hue and saturation. Kwenye hue and saturation, cha kwanza kabisa nita create clipping mask. Nita create clipping mask, nitabonyeza hapa colorize. Baada ya hapo sasa nitaweza kuselect color ambayo naweza kuiwaza. Maana hapa naweza kuweka saturation 100 kwenye hue. Sasa hapa ndio unaweza ukawa unacheza napo kubadilisha rangi kulingana utataka utumie rangi ipi wewe. Okay, kwa mimi nataka nitumie hii kama ya gold na cool. Hii hapa nitabonyeza hapa. Nitarudi kwenye hii layer baada ya kutengeneza hapo, nitarudi kwenye hii layer ya model hii, nitabonyeza layer, nita create new layer. Ile nitakayo create itakuwa maybe clipped mask. Nita select color, nitakuja kuchukua rangi ya huyu hapa hivi ambayo itakuwa hii mfano. Baada ya hapo nitaenda kwenye brush. Kwenda kwenye brush nitahakikisha opacity imepanda kidogo, nipandishe labda hivi, alafu nitakuja nita paint hapa. Kisha paint hapo nitaipunguzia opacity ya picha huku. Huku sasa huku na opacity yake nitaipunguza kidogo. Opacity yake kama hii iwe 30 na Blending mode yake tuone ikiwa light itakuwa nzuri. Overlay. Overlay ina give good effect. Baada ya hapo taongeza tena opacity kidogo, kuna kama ya hivi. Nitakachokifanya hapa, nitakuja tena kwenye, taweka layer mask nyingine hapa, new layer. Hii new layer nita create tena chini ya mode. Hii new layer nitabonyeza, nitapunguza opacity ya brush. Sasa huko opacity ya brush taweka hapa 4, taweka huyu kidogo, alafu nitaanza kupaint tena huyu, nitaanza kupaint haya maeneo ya itakuwa kitu kama hiki. Naona hii layer ya background bado haijawa dark fresh. Tarudi tena kwenye icon ya brightness, taipunguzia tena kidogo. Yes, like this. Yeah, kama hivyo. Takuja tena kwenye hii picha ya sister hapa kwenye exposure yenyewe nitaipunguza tena kidogo hivyo, inakuwa nzuri. Kazi hiyo. Taweza control Z. Kitu kama hicho. Takuja tena kwenye create new layer hapa. Ili new layer ninachotaka kufanya, nataka ni paint tena rangi ya huyu nani, tabonyeza takuza bracket kuikuza brush. Baada ya hapo ta paint hapa. Baada ya kuwa nimepaint, nitakuja kwenye hii layer, nitabonyeza control T, alafu nitai transform kidogo hivi, kama ule mwanga ulitoka hapa kuja huko. Baada hapo nitabonyeza okay. Nikishamaliza mpaka kama saizi unaweza kuona nimemaliza kutengeneza hii effect ya glowing kutumia picha hii ya modo wangu mzuri hapa. Baada ya hapo nataka ni save hii picha. Nitakachokifanya nitabonyeza kwenye kompyuta yangu Control Shift Alt plus E kwa pamoja. Sasa tengeneza layer ambayo ipo huru, ambayo hii hapa juu. Hata ukizima hivi unakuta zingine bado zipo. Baada ya hapo nitaenda kwenye file, save as, nitaisave kwenye kompyuta yangu, nitaisave kama EM T, nitaisave kama Photoshop JPEG image format, alafu baada ya hapo nitabonyeza save. Automatic italeta resolution mbalimbali, nitaikuza kidogo hapa, itakuwa mbili, sio mbaya, itakuwa picha nzuri. Baada ya hapo nitabonyeza okay. Kufikia hapo unaweza kuona jinsi gani unaweza ukaachieve this effect kwa kutumia picha mbalimbali kwenye Adobe Photoshop. I hope umeenjoy. Tukutane tena wakati mwingine kwenye tutorial nyingine. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Kama kutakuwa na shida yote, basi tutawasiliana tuone tunaweza kufanyaje. Hope you enjoy your day.